Mheshimiwa Mwenyekiti, Waziri Mkuu katika hotuba yake ameelezea kukua kwa uchumi na Rais anafanya effort nyingi kuencourage watu kukua, kujenga viwanda katika nchi yetu. Kama hatutaamua deliberate kuamua kuwa na specialization, hatuwezi kuspecialize katika kila jambo. 70% ya nchi yetu iko katika sekta ya kilimo. Mwenyekiti, nataka nitoe mfano. Mwaka 2015-16 uzalishaji wa zao la korosho, na serikali imesema korosho imekuwa kwa asilimia 3. Na kilimo kimekuwa kwa asilimia 3.6. Uzalishaji wa korosho ulikuwa tani 265,000. Msimu huu tunazungumzia tani 313,000. Inputs ambazo serikali iliingiza, investment ya serikali ni shilingi bilioni 28 kwenye zao la korosho. Msimu uliopita mapato tuliyoyapata ni bilioni 872. Serikali ilivyoamua kuinvesti 28 billion, mapato ya korosho sasa hivi yatakwenda 1.18 trillion shilling. Waziri wa fedha haoni hili? It's not a rocket science. Narudia. Kilimo tulizungumzia NFRA. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara imeomba 86 billion shilling, inapewa 15 billion shilling. Na mwaka huu tunazalisha metric tons 900,000. Mahitaji yetu ni metric tons 5.9. Hii excess inaenda wapi? Tutafunga mipaka ili to create artificial control ya inflation, tuseme mfumuko wa bei ya asilimia 4, tunawatia umaskini wakulima. Mheshimiwa Mwenyekiti, we have to be serious. Inputs kwa ajili ya pamba, wizara imeomba 10 billion, serikali imempa 3 billion. Leo wale wadudu wanaokula mahindi wanaitwa viwavijeshi wameshaanza kushambulia baadhi ya maeneo. Kwa nini? Kwa sababu fedha zilizoombwa na Wizara ya Kilimo kwa ajili ya inputs hawajapata as per the requirements. What do we want? Tunataka nini? Mwenyekiti, sio muujiza. Tukijenga viwanda, kama asilimia 70 ya Watanzania ni masikini, hawana uwezo wa kununua bidhaa za viwanda hivyo, viwanda hivi vitakufa tu. Na wala sio muujiza, Mheshimiwa Mwenyekiti. Nataka niiombe serikali. Nimesoma mpango wa Dr. Mpango, nitakuja kuongea wakati wa budget. It is typical cosmetic measures. Hakuna serious fiscal measures zinazotengenezwa na Wizara ya Fedha kuweza kustimulate sekta ya kilimo. Leo mwenyekiti, tunaagiza crude oil karibu tani 600,000. Nini mpango wetu wa kuwekeza kwenye mazao ya alizeti ili tuweze kujitosheleza mafuta? Mwenyekiti, kama hatutoamua, nataka nitoe mfano mwenyekiti wa mifugo. Kwenye hotuba ya Waziri Mkuu amezungumzia swala la chapa, na mimi nimpongeze ndugu yangu Ulega, kwa mara ya kwanza kajua zamani ng'ombe alikuwa anaita mnyama, siku hizi anaita mifugo. Kaijua na ng'ombe. Mwenyekiti, ili tuweze kuimprove mazao yanayotokana na mifugo, ni lazima tuwekeze kwenye proper breeding programs. Ng'ombe zetu hazijafanyiwa breeding toka mwaka 1982. Hakuna investment. Leo mwenyekiti, mzalishaji wa maziwa anayezalisha maziwa, mfano mtu kama Asas, cost of production ya Asas ni asilimia 18 juu kuliko mzalishaji anayezalisha maziwa Kenya. Kwa nini? Mfumo wetu wa kodi. Nataka nijiulize serikalini, kwa nini mnahitaji VAT kwenye vifungashio vya maziwa? Why? Zimeisha dakika.
Asante sana Mheshimiwa Bashe, muda ndio huo.
Mwenyekiti, naunga mkono hoja.
Asante.